Karibu tena ewe mwanafamilia wa ukurasa huu wa Eddy One TV, na kama ilivyo kawaida kuletea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii, na leo nimekuletea tukio hili ili upate kulifurahia. Lakini kabla hatujafika mbali, ni kushawishi wewe ambaye bado hujasubscribe kubonyeza neno subscribe yenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kusubscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo video zote ambazo nitaziupload utakuwa wa kwanza kuzipata. Na story ya leo nimekuletea kuhusiana na vile ambavyo vinapatikana chini ya bahari. Jambo ambalo leo nimekuletea ni kuhusiana na sanamu hii ambayo inapatikana chini ya bahari. Sijajua ni mahali gani, lakini nimeona ni vema pia ukafahamu na kuona vile ambavyo watu wanatumia muda wao vizuri katika kufanya mambo mazuri ambayo yatakuwa ni vivutio kwa nchi yao na yatawaingizia vipato. Mfano ni hii sanamu ambayo imetengenezwa lakini imeenda kuchimbiwa ama imewekwa chini ya bahari. Na ukiangalia vizuri ni sanamu ambayo imechongwa na baadaye ikafungwa minyororo na kusimikwa chini ya ardhi ya bahari. So hicho ni kitu ambacho wamekifanya na kinaweza kuvutia watalii wengi sana kufika katika nchi hiyo. Lakini ukiachia mbali sanamu ambayo anapatikana katika sehemu hiyo ya bahari, katika sehemu hii kuna samaki wengi sana sana sana, kama ambavyo unaweza kuona wakikatiza kila kona na kila pande za sehemu hii ambako sanamu hiyo ipo. So imekuwa ni kivutio pia kwa watalii wengi wanapoweza kushuka ama kudive kwenda katika sanamu hiyo, wanakutana na samaki wa aina mbalimbali ambao wanapatikana katika maeneo haya. Kama ambavyo unawaona, hao ni watalii ambao walifika mahali hapa kwa ajili ya kutazama sanamu hiyo na walibahatika kupiga picha, lakini pia walichukua video ambayo hii unaiona na ambayo ninaitia sauti na wewe upate kufahamu kile ambacho waliweza kukipata chini ya bahari. Lakini kushauri usubscribe katika ukurasa huu wa Eddy One ili uendelee kupata taarifa nyingi na matukio mengi zaidi. Kama ambavyo unaona, hiyo ni sanamu ambayo iliweza kupatikana huko chini ya bahari na wenzetu waliweza kutengeneza ili kuweka kivutio katika nchi yao. So ni kitu kizuri ambacho waliweza kukifanya na kinawashawishi watalii wengi sana kufika mahali hapo na kuchukua video za aina mbalimbali. So ukiwa kama mwanafamilia wa Eddy One TV, nikaona pia ili ni zuri ukalifahamu ama kujua vile ambavyo watu wanakuwa wabunifu na kutengeneza mawazo mbalimbali ambayo wanaweza kuingizia kipato kwa namna moja ama nyingine. So hicho ni kitu ambacho wenzetu wanakifanya na kimekuwa ni kivutio kikubwa sana katika nchi zao. Katika nchi yetu tumejaliwa kuwa na sehemu moja ambako ni kisiwani Zanzibar, huko katika maeneo ya Pemba kuna hoteli ambayo iko chini ya bahari na pia inakuwa ina vivutio kama hivi. Kuna samaki mbalimbali ambao wanaweza kukatiza katika uwanda ule wa ile hoteli ambayo iko chini ya bahari. So ni kivutio kikubwa sana kwa watalii, lakini pia tungependa viwepo vingi kama serikali itaweza kufanikisha hilo, kuweka vitu kama hivi ambavyo wenzetu wanakuwa navyo na vinaongeza tija katika masuala mazima ya utalii, basi itakuwa ni vitu vizuri sana na vitaongeza kipato kwa nchi yetu. So ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka next time ambapo nitakuletea makala nyingi na tofauti ambazo zinaendelea kuelezea matukio mbalimbali ambayo yanapatikana duniani. Tukutane mpaka next time, ciao. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa ume turn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.